Unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, hebu fikiria uwe una rafiki na rafiki yako anaitwa Yohana. Rafiki yako aende kutembea ng'ambo na akae huko kwa muda wa miaka 5. Baada ya kuwa huko ng'ambo kwa muda huo, arudi nyumbani akiwa mtu ambaye amefanikiwa sana. Aje kukutembelea na mnapoongea akwambie ya kwamba amejuana na mtu mashuhuri sana huko ng'ambo. Muendelee na maisha na siku moja uone mtu. Huyo mtu awe anaongea na watu na kusema ya kwamba yeye ni Yusufu na ni mtu mashuhuri sana ng'ambo, na aseme ya kwamba ametoka huko ng'ambo. Anapoongea uone ni kana kwamba anataka watu wamfahamu kama yule Yusufu ambaye rafiki yako Yohana alikwambia anamjua. Je, ili kuweza kujua ya kwamba huyo mtu ambaye anajiita Yusufu na kusema ya kwamba ni mtu mashuhuri kutoka ng'ambo, ya kwamba ni huyo Yusufu ambaye Yohana alikwambia juu yake, utafanya nini? Naona yule mtu ambaye anaweza kukusaidia ili kuweza kumtambua huyo mtu ni Yohana. Katika Agano la Kale, manabii walikuwa wametabiri ya kwamba siku itafika na Masihi atakuja hapa duniani, na Masihi atakuwa mwana wa Mungu. Wakati ulifika na Bwana Yesu akaja na akawa ndiye Masihi. Na ili aweze kujulikana hakika ya kwamba huyo ndiye Masihi ambaye Bwana Mungu amemtuma, lilikuwa ni jambo la maana sana kuweza kutabuliwa na nabii. Na kwa kweli kunaye nabii ambaye alimtabua. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 29 hadi cha 36. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama, mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohana akashuhudia akisema, "Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama, mwana-kondoo wa Mungu." Tunamuona Yohana Mbatizaji akimtazama Bwana Yesu na kusema ya kwamba ni mwana-kondoo wa Mungu. Na Yohana anapomtazama Bwana Yesu na kusema ya kwamba yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu, anafanya jambo la maana sana. Waisraeli walikuwa wanamgojea Masihi, na kulingana na yale yaliyokuwa yamesemwa na manabii katika Agano la Kale, Masihi alikuwa ataguliwe na Eliya. Na diposa Waisraeli walipomsikia Yohana Mbatizaji akihubiri na kusema ya kwamba kunaye atakayekuja na huyo ni mkuu kumliko, kunalo swali ambalo walimuuliza. Hebu tusome Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 21. Wakamuuliza, "Ni nini basi U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Yaani Waisraeli walimtazama Yohana Mbatizaji na kuona ya kwamba ni nabii mwenye nguvu, na kwa sababu walikuwa wanamgojea Masihi, wakadhani ya kwamba yawezekana yeye ndiye Eliya, yeye ndiye amekuja ili kumtangulia Masihi. Na diposa wanamuuliza, u Eliya wewe? Hebu sikiliza vile Bwana Mungu alikuwa amesema katika kitabu cha Malaki mlango wa 4 kifungu cha 5 na cha 6. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Eliya alikuwa amtangulie Masihi. Kabla ya Yohana Mbatizaji kuzaliwa, kunayo maneno ambayo malaika alinena na baba yake Zakaria, na ni maneno ya maana sana. Elisabeti ambaye alikuwa mkewe Zakaria na alikuwa mama mzee, ndiye ambaye alikuwa amzae Yohana Mbatizaji. Hebu sikiliza yale maneno ambayo malaika alimwambia Zakaria kumhusu Yohana Mbatizaji. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza kifungu cha 15 hadi cha 17. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na hilo ni jambo la maana sana, ya kwamba atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, atajazwa Roho Mtakatifu. Kifungu cha 16, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Hebu nirudie, naye atatangulia mbele zake, yani mbele za Masihi, katika roho ya Eliya. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Natumai ugali unakumbuka yale maneno Bwana Mungu alinena kumhusu Nabii Eliya katika Malaki mlango wa 4 kifungu cha 6. Hebu nisome tena. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Na hebu nisome tena Luka mlango wa kwanza kifungu cha 17, tusikie yale ambayo malaika alisema kumhusu Yohana Mbatizaji. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Yohana Mbatizaji alikuja katika roho ya Eliya, na diposa alipomuona Bwana Yesu alimtambua na akajua ya kwamba yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Tumesoma Yohana 1 kifungu cha 29 na kusikia hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anamuona Bwana Yesu na kutambua ya kwamba huyo ndiye Masihi, huyo ndiye mwana wa Mungu, huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu. Na katika kifungu cha 30 anasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yaani Yohana anaongea juu ya Yesu na kusema ya kwamba alikuwa kabla yake. Bwana Yesu alikuwako pamoja na Mungu Baba. Yeye hana mwanzo na tena hana mwisho. Yeye ni Mungu Mwana. Hebu nirudie niseme ya kwamba wakati malaika alikuwa anaongea kumhusu Yohana Mbatizaji, alisema ya kwamba atajazwa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia ili kuweza kumtambua mwana-kondoo wa Mungu. Na diposa kuanzia kifungu cha 31 hapa katika Yohana mlango wa kwanza tunasoma hivi: wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nirudie niseme, Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha Yohana kumtambua mwana-kondoo wa Mungu. Hebu tuendelee kifungu cha 34. Nami nimemuona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa amekuja kwa roho ya Eliya anamtayarishia Bwana Yesu njia na anamtabua na kusema ya kwamba yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Alipokuja hapa duniani mara ya kwanza, alikuja akiwa mwana-kondoo wa Mungu ili atoe sadaka na ili walimwengu waweze kupata ondoleo la dhambi. Unapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, unasamehewa dhambi, unaoshwa kwa damu ya Yesu na unafanyika mtoto wa Mungu. Na hayo yanapofanyika, unaigizwa katika ufalme wa Mungu. Na huo ndio ufalme ambao Bwana Yesu ni mfalme. Ni mfalme katika ufalme wa Mungu. Na huyu ni mfalme ambaye atatawala milele. Namshukuru Bwana Mungu kwa sababu Yohana Mbatizaji alimtazama, akamtambua, akafahamu ya kwamba huyo ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Kunayo hadithi ya raisi aliyetembea katika kijiji fulani. Wakati hakukuwa na runiga, yani hakukuwa na televisheni, kulisemekana ya kwamba raisi atatembea katika kijiji fulani. Watu wa kijiji hicho wengine wakafurahi, wengine hata wakawa wameanza kushangilia, lakini kukawa na wengine ambao walisema huo ni uvumi. Ukawa unamsikia mtu akisema, haiwezekani, hiyo haiwezekani, ati rais wa nchi nzima, yani rais wa nchi hii yote atembee hapa, haiwezekani. Huo naona huo ni uvumi. Yawezekana kuna mtu anataka kuja hapa kutudanganya. Mtu aje na awe anajifanya ati yeye ndiye rais. Watu waliendelea kugojea, na ile siku ambayo rais alikuwa aje ikafika. Chief akawa anatembea, anaenda anawakuta wanabiashara, anawaambia wafunge biashara zao na waende uwanjani wamngojee rais. Watu wa kijiji hicho walikuwa wanamuamini chief sana, na kwa hivyo wakati aliposema ya kwamba rais anakuja na waende uwanjani, watu walitimua mbio na uwanja ukawa umefurika. Jambo lililofuata liliwafanya watu watazame kwa midomo na kwa macho. Waliona msafara mkubwa wa magari, magari ya kifahari ambayo hawakuwa wameyaona hapo awali. Magari yakasafiri yakaingia uwanjani na watu wenye nguvu wakatoka. Hata askari walikuwa wengi na walikuwa Wanapiga saluti. Mtu mmoja ambaye alikuwa akisema ya kwamba ni uvumi akatazama. Kutazama akaona mtu ambaye anakaa kama raisi. Alikuwa ameona picha ya raisi, na alipomtazama huyo mtu akaona anakaa kama raisi. Na kwa sababu chief alikuwa amesema ya kwamba raisi anakuja, akaamini ya kwamba yule ambaye amekuja ni raisi, si mtu ambaye anajifanya ni raisi, ambaye anajifananisha naye ni raisi, ni raisi wa kweli. Na huyo raisi wa kweli akakaribishwa kwa shangwe na nderemo. Watoto wakawa wanamtubuiza, wanasakata densi, wakawa wanaonekana kana kwamba hawana mifupa. Na si watoto tu, hata wanawake wakawa wanamchezea, na wanaume wazee nao wakawa wanacheza, wanaonekana kana kwamba wamebadilika na kuwa vijana. Raisi akatubuizwa na mwishowe akatoa hotuba. Na alipokuwa akihutubu, watu walikuwa wanashangilia, wanampigia makofi, wakawa wanafurahia sana. Wakati ulifika na raisi akaondoka, lakini kile ambacho kilifuata ni kwamba ile siku iliyofuata kulikuwa na sherehe kubwa. Watoto wa shule walikuwa wameachiwa pesa na walisherehekea. Na tena kuna mambo mengine mengi ambayo yalitendeka na yalikuwa mema. Barabara zilitengenezwa na watu wakawekewa maji ya mifereji. Chief alimtambua raisi na mambo mema yakafuata. Swali ni je, wewe umeweza kumtambua mfalme? Umeweza kumtambua mwanakondoo wa Mungu? Tunalo neno la Mungu lililoko katika Biblia na linatusaidia kuweza kumtambua mwana-kondoo wa Mungu. Linatusaidia kumfahamu, linatusaidia hata kumpokea na ili awe Bwana na Mwokozi wetu. Na huyo mwana-kondoo wa Mungu si mwingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Muamini na hakika atakuokoa, na akikuokoa utabarikiwa. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.